Ama Azimio kijumla, sababu ODM ni chama, Azimio ni kijumla. Citizen wametoa wakasema ya kwamba Kalonzo anaweza kuwa flag bearer 2027, deputy wake akuwe anaweza kuwa Oparanya ama Eugene Wamalwa ama kijana wetu mdogo ambaye amesoma mpaka no school head Edwin Sifuna. Mimi nakubaliana na hiyo opinion kwa sababu Mheshimiwa Stephen Kalonzo, hata kama mnasemanga Kalonzo ni muoga, but Kalonzo kusema ukweli 100%, watu wa Nyanza inafaa mpigie Mheshimiwa Kalonzo makofi. Yes. Yes. Kwa sababu Kalonzo amewacha kusimama mara tatu akiunga Raila Amolo Odinga mkono, na zile kura Kalonzo amedeliver kutoka Western, kutoka kule Ukambani zimekuwa mingi sana. So mimi naomba kama hiyo kitu kweli ni ya ukweli, Kalonzo Musyoka, mimi niko tayari kutembea Western mzima kumobilize vijana, wamama, wazee wakupigie kura. Kama uko na energy ya kuongoza nchi, utaongoza. Hii mambo ya kusema ati wao Kalonzo ni muoga, kwani wewe ushaifesi Kalonzo mkono ukampiga? Unasema yeye ni muoga? Si umfuate siku moja mpigane muone kama hata kulima. Kalonzo ni mwanaume na amesupport Raila Amolo Odinga 3 times, na inafaa kama hii bunge ya Jacaranda tumpee kongole na Kenya mzima ipee Kalonzo kongole na apewe nafasi ya kuongoza nchi, kwa sababu maono ya Kalonzo inaendana na maono ya Raila. Kalonzo akiongoza, Raila ameongoza. Kwa sababu gani? Zile advice Raila Kalonzo atatumia zitakuwa zinatoka kwa Raila. Raila ndiye atakuwa anamwambia tembea hapa, tembea hapa, tembea hapa, tembea hapa, tembea hapa, funga hii shimo, funga Ruto aliiba pesa, funga Gachagua alifanya hiko deputy president. Kalonzo ako na uwezo na tuko na yeye imani. Mimi kama Nuru Okanga niko na Kalonzo imani, akipewa nchi ataongoza mzuri. So nyinyi kama Wakamba, na mimi nataka nishauri wa Kalonzo, saa hii ndio ungekuwa unafanya mikutano back to back, kwa sababu baba anajitafutia kule nje. Unaona Raila amekuwa leo na president wengi sana kutengeneza hiyo kiti ya AU achukue. Kama baba atachukua ile na Kalonzo achukue hii, sina Azimio inaongoza nchi. Baba kuwa president wa AU, Kalonzo akuwa president hapa, si tumefika Canaan. So lazima tupee Kalonzo nafasi na tuanze kujua ya kwamba Kalonzo ni kinara wa Azimio na anaweza kuwa kwa ballot. Sasa wewe unakujanga hapa unabishana ati Kalonzo ni muoga, Kalonzo ni muoga. Kama itafika 2026 Raila mwenyewe na mdomo yake aseme Kalonzo tosha, wewe ni nani ukatae? Na hata mafu yako ijakunywa maji hapa siweji. Wewe ni nani? Mada ya pili nikimalizia, Tanzania withdraw Kikwete. Unajua jina inafanana na mwili yake. Kikwete aliogopa Raila kwa sababu Raila, mimi nilisema ni ndovu, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, tukiongea kwa hii bunge right now, Raila Odinga ako nje kwa kuhakikisha ya kwamba hii kiti ya AU venye amepoteza hapa Kenya 5 times, hii ya AU asipoteze. Na mimi nataka niambie Raila, najua Museveni ni kichwa ngumu sana. Huyu Museveni huyu Museveni huyu ni kichwa ngumu. Baba, nipee uwezo niende nikutane na Museveni nimpige akuwe kipofu siku ya kura akupigie, kwa sababu Amina Mohamed alikuwa amesimama hii kiti, tulipoteza kwa sababu Tanzania haikutupea kura na Uganda haikutupea kura. Kwa hivyo Museveni, najua miaka yako iko karibu, umebakisha miezi 6 ukufe. So Museveni, before ukufe upigie Raila Odinga kura. And Mr. Speaker, mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu huyu mzee ni mzee wa ajabu. Raila Odinga unaweza fikiria ameisha, kumbe hajaisha. Watu walikuwa wanasema Hata nimeona watu wa Kenya Kwanza wanasema kia nani huyu mwenye amegonjeka ni marehemu mtarajiwa huyu anaitwa nani huyu mwenye walibadilisha akiwa mwenye alitweet siku ingine ati Raila atakufa Friday, anaitwanga nani?
Kuria Moses.
Moses Kuria. Unajua, nimeshangazwa na Moses Kuria kusema ya kwamba ati Raila Odinga akiwa na hiyo kiti wakienda huko watakuwa wanajivunia. Moses Kuria, mimi nilikuambia uko na shida ya akili. Enda kwa daktari kesho akupime aone kama uko sawa. Saa hii Raila Odinga amekuwa mzuri sana kwa Wakikuyu, kwa watu wa Mount Kenya, kwa sababu ameshajua ile kiti Raila Odinga anaenda kukalia ni kiti kubwa, ni kiti ya kupigiwa saluti, ni kiti hata Ruto akienda huko anajua ameenda kwa nani, na hata Ruto mwenyewe anajua Raila ni nani. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya,